Jana kidogo nimelala, lakini tatizo liko hapa kwenye kifua. Siku kikianza kuamba hiki pumzi tena unahemea juu juu, nakuta baridi baridi, kipupwe kipupwe.
Vipi, salama hapa?
Usalama unatoka wapi?
Mhm.
Tunakusubiria wewe utuletee hayo majibu tuje mimi.
Majibu yako kama ifuatavyo. Huyo ameugundulika.
Njoo kae hapa basi.
Kwanza amegundulika ana TB, alafu ana kifua cha mifupa. Na kifua cha mifupa na TB shughuli yake pevu, anatakiwa mgonjwa ule ushibe, sio anadonyoa tu, anadonyoa tu ganda la embe, ganda ule ushibe.
Ngoja hapo hapo. Ah, vipi? Maana huyu mimi mwenzako kila siku mkate, kila siku huyu mkate, habadilishi andazi wala kitumbua. Sasa hivyo kweli na magonjwa yenyewe kama haya kweli mimi nitakuwa mtu kweli namna hiyo? Sikiliza daktari anaposema.
Vizuri sasa. Unajua lazima tufikie hatua kuna mambo tuweke hadharani hivi. Tukiaficha ficha sasa na mficha maradhi umauti utamuumbua. Eh bwana, wewe nakuuliza swali moja. Wewe hela sikupi ya matumizi, nijibu kwanza.
Unanipa?
Hela ya matumizi ya mgonjwa ya kutosha sikupi? Nijibu.
Unanipa?
Sasa what is the problem?
Baba we, hunijui sikujui. Mimi nakwambia hapa nkate, asubuhi nkate, mchana nkate, jioni nkate.
Mimi natoa gharama kwake na mpaka wewe chakula chako nakigharamikia. Naagiza kilo za nyama, naagiza matunda, mapapai, mboga za majani na hela ya juice natoa. Sasa zinakwenda wapi? Where you take this money to? Unapeleka wapi hizi pesa? Yaani wewe unachofanya ni sawasawa na kumlisha jini alafu kiti anakonda. Kwa hiyo unamkondesha mjomba wako bila sababu. Ili mradi kunijengea mazingira yaonekane napenda boga, sipendi uwaraki. Bwana shika lebu yako bwana. Mimi napenda boga na uwaraki.
Nini?
Mama mbaya kweli wewe.
Nini ufe unamtisha?
Mbona mtisha kwani yeye hali?
Wewe nakuheshimu sana.
Sasa yale hiyo mikate kama hivyo baba huyu anasema nyama.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Navyokuheshimu wewe ndivyo navyomheshimu huyu. Kama unaweza kumfokea, mfokee mimi nikiwa sipo. Wewe mtu kaa mbele yangu mimi. Eh? Sipendi dharau. Hata kama mimi ni mwembamba ndo namiliki huyu mtambo. Sawa bwana? Reli ni nyembamba lakini ndiyo inamiliki treni. Sasa mimi ndo mwanaume wako. Napokuwepo nataka adabu. You know what I'm saying? Nimemaliza sawa? Wewe bwana, kuanzia leo ukiniona niambie wewe. Bwana, huku mimi nalishwa mapapai mabichi, huku nalishwa karanga kavu, huku nalishwa mbegu za maembe. Wewe niambie tu. Alafu mimi nitajua cha kufanya. Na wasiwasi unaonitia wewe, pengine nipo katika harakati za kufikiria yule aliyohalalishwa na wewe ni kuhalalisha wewe wa pili, matendo yako yatakupa nafasi uhalalishwe au ubakie kuwa hivyo hivyo. Takuja kuachana tunapendana, nishakwambia ukweli.
Ah.
Sitaki dharau.
Hapana.
Baba Mungu akuzidishie. Ah, umesikia vile hela zatuma yule.
Hey, jikoni nakaa wewe mimi. Gengeni unaenda wewe mimi. Kwani ungeamua kunyamazia tu kaka kimya kingetokea nini? Mjomba. Haya yote ninakufanyia mimi yani maana ni bure. Unajiachia hata mtu mjui wala nini. Ungenyamaza zako kimya ukasema sawa mimi nakulaga, analeteaga pilau mimi na kunywaga hata na chai na vitumbua hata kama na mayai. Lakini unanistiri mimi aibu yangu. Kwa sababu yule mimi ndo kila kitu kwangu.
Hata niongope hata kama sijapata.
Sio uongope. Ah, mjomba mimi sijapenda. Tabia yako mimi sijaipenda kweli. Na kwa staili mimi nitakuwa sikuletea watu wengine wakusaidie. Utakosa vitu vizuri.
Haya.
So haya. Ndio umemwona yeye ndio unaji kambe tu mchanga. Kwani mwanao yule umemzaa kwa yeye.
Mtoto ana roho mbaya huyu. Kumbe yule baba anatoa mihela ninunuliwe nyama, jamani napewa mkate. Ah.
Umekuja kufanya kazi, umekuja kuangalia TV? Si nilikwambia uandae gari, ushaandaa gari tayari?
Nishaandaa tayari.
Kwa nini ukusema? Si nilikwambia useme?
I'm sorry.
I'm sorry maana yake nini? Twende unipeleke. Unazima TV na nikakwambia uzime TV? Hebu changanya miguu twende.
Hivi baba, matendo anakufanyia mkeo huyaoni? Hivi baba, hujua anakudhalilisha kiasi gani huyu mwanamke? Mimi namkuta huko mtaani na vijana wadogo wanabusiana kweli vibenteni. Baba, kwa heshima uliokuwepo nayo, huoni kama mwanamke anakudhalilisha baba? Haya yote huyaoni?
Hivi wewe umatumwa au maagishwa? Wewe unahisi kwa maisha ya huko mitaani huko unashikia watu wengine na upuushi wao, wanashungulisha mambo ya kipuushi na wewe unayabeba kama yalivyo, unakuja kunielesha mimi wewe. Mimi nani kwako wewe?
Wewe ni baba yangu.
Sasa hayo unanielesha unaona sawa sawa? Mimi rafiki yako? Muni mwenzako mimi? Swaini wewe.
Baba, sio maneno ya mtaani, nimemuona mimi mwenyewe kwa macho yangu mawili.
Kwa hiyo unataka nimwashibu mke wangu kwa sababu wewe umeona? Tafadhali. Mwanzo na mwisho wako. Nisikusikie tena unachungumisha upuushi wa namna ile. Usishungumishe upuushi huo. Usisikilize hao. Alafu unaniletea mimi upuushi. Yule ni mke wangu. Nimemuoa kwa taratibu yote yule. Ni mama yako. Naelewa? Ni mama yako yule. Umuheshimu.
Yule sio mama yangu. Siwezi kuwa na mama kicheche zoa zoa kama gari la taka kama yule. Sina mama kama huyo. Sio mama yangu. Siwezi kuwa na mama kama huyo.
Unasemaje wewe? Unasemaje?
Mjibu sasa.
Mimi gari la taka. Mimi zoa zoa. Mimi budege. Kwa hiyo wewe umenileta mimi hapa. Kunioa umeleta humu ndani ili wanao wanizalilishe.
Hapana, na huyu ulikuta mimi huyu kidogo tu ni nshibwe magumi hapa huyu. Na kuelesha ukweli. Amanikela tena amanikela.
Nimeshaelewa. Nimeshaelewa kila kitu hapa. Wewe na huyu mtu na awara yake. Sasa basi, naondoka hapa. Nikupe nafasi ya kukaa na huyu mtoto wako.
Sikilize mke wangu. Chonde chonde mke wangu. Hebu nisikilize kwanza. Mke wangu. Mke wangu. Nisikilize.
Baba.
Nisamee mimi, sonde niko sina miguu yako. Nisamee mke wangu. Eh? Samani mke wangu, utaniua mke wangu wewe. Unajua mimi nakupenda wewe kushinda kitu chochote katika maisha yangu haya. Eh?
Baba. Baada ya kumpigia magoti Mungu, unampigia magoti huyu mwanamke?
Wewe toka.
Huyu kicheche huyu.
Wewe toka hapa nasema.
Baba.
Nasema toka.
Kweli baba?
Toka, toka. Wewe toka. Mwanzo wa simu mkubwa wewe.
Niondoka.
Mke wangu hapana bwana, mke wangu. Mke wangu hebu nisikilishe bwana, mke wangu usiondoke bwana.
Naondoka.
Unaondoka mimi unaniacha na nani?
Mimi kudhalilishwa.
Eh?
Wana wanadhalilisha mimi.
Mke wangu hebu sonde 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 mke wangu hebu nyamaza kwanza. Tulisha munkari. Hebu njoo kwanza ukae. Hapana mke wangu tafadhali. Utaniua mke wangu tafadhali. Eh? Mke wangu hebu kaa.
Mimi nadhalilika mimi.
Kaa kwanza. Kwa. Kaa.
Mwana anadhalilisha.
Pole, pole sana mke wangu.
Mimi kudhalilishwa.
Mimi nakuomba pole kwa yote haya. Mke wangu ukiondoka utaniua mimi. Unasikia? Usiwasikilize hawa. Nakupenda mke wangu. Sioni wala sisikii mwenzako mke wangu. Sonde sonde sonde. Usisikie maneno ya watu haya mitaani. Usisikie maneno ya watoto hawa. Nihurumie mimi. Mimi ndio mumeo, hebu nihurumie kwanza.
Safi. Ulikotoka.
Ndio.
Karibu. Njoo. Haya, safari ya wapi?
Naenda ndani.
Ndani kuna nani zaidi yangu mimi? Niko hapa.
Yaani nimekaa kutwa nzima jasho na nini, nataka nende nikaoge.
Hilo jasho lako kwangu mimi ni marashi. Keti hapa. Hivi wewe mzee, ni lini tutakaa mimi na wewe tukubaliane kuhusu hao watu wako wa kazi? Asubuhi nimeongea, mchana limejitokeza lingine. Sawa, kaja kumfuata, kuna sehemu anampeleka. Sasa ndo aingie mpaka ndani. Anakuwa ndo mwangaliaji wa TV. Haya, wameondoka, kamrudisha naye. Nataka kuongea na binti yangu na yeye anakaa. Hiyo ndo sahihi? Ndo unavyowafundisha? Sitaki. Kwani lazima tulindwe? Sisi hatutaki kulindwa. Mimi na binti yangu mlinzi wetu ni Mungu. Anatosha sana. Kama wewe unataka kulindwa uko, naomba wasiingie humu ndani kwangu.
Basi mke wangu, mimi naona hivi. Tukubaliane kutokubaliana. Tutaishia kule nje, au ingie huko ndani.
Badilisha kauli yako. Tukubaliane kutokukubaliana manake nini? Sema ndio mama, nimekubaliana na wewe. Inatosha.
Ndio mama, nimekubaliana na wewe.
Kweli. Love you.
Yuko wapi?
Chumbani kwake kapumzika.
Wanasema sikiliza neno, kataa wito. Do you have something to tell me?
Nimekuita mpenzi wangu. Mimi kitendo nilichokifanya mchana hata sijakipenda mbele ya mjomba wangu. Sasa kwa nini umeamua kunizalilisha hivi?
Nisikize unaelewa kitu hichi kimoja. Mimi nataka kuambia unifahamu. Mimi ni mtu ambaye ni msomi. Napenda kuishi kama msomi, sipendi kuishi kama Mswahili. Mimi sipendi Uswahili Swahili. Alafu haya mambo ya kona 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 ya mimi sipendi. Mimi ni msomi, naishi kisomi. Inawezekana wewe ukawa umekuja usiku wangu unaumwa kichwa, nikupe dawa ya paja.
Hata kama ni msomi, kwa ukikosea ndo nisikwambie kama mpenzi wangu.
Sasa mimi sijakosea, nimeongea ukweli. Pesa naitafuta mimi, mimi nimekufuata wewe, alafu wewe sio ulionifuata mimi. You got my point? Kwa kuwa mimi ndio nikufuata wewe, pesa nakupa wewe na sheria nakupangia wewe. Sasa kama sheria yangu itaki, sio niambie niondoke zangu, kwani tuna ugomvi?
Kwa hiyo maana kama ukikosea mimi sistahili kukwambia.
Nisijakosea, nimesema ukweli. Nisikize vizuri. Yule si mjomba wako?
Ndio mjomba wangu.
Mimi sina kukupenda.
Ndio.
Wewe mjomba wako akiumia unajisikiaje?
Najisikia vibaya ndio maana niko naye, sijamwacha.
Na wewe ukijisikia vibaya mimi najisikiaje?
Yaani hayo yote mimi sina shida. Hayo yote mimi sina taabu.
Sinakwambia nakujengea nyumba. Sasa usinipangie utaratibu wa kuishi na wewe.
Sawa, lile tu la mjomba ndo ambalo limeniudhi mimi.
Ukinikera nitasema. Huwezi kumlisha mkate na chai afu mtu anatibia supu.
Asubuhi sasa umpe nini?
Supu.
Ah.
Mpe supu. Sikia kwambie. Umeniita mimi, simpotezee muda. Niambie umeniitia nini? Kama una jipya niondoke zangu kwa sababu umenikera. Ulipaswa kuomba msamaha. Mpenzi wangu, mimi nimefanya hivi, nimekosea. Kama nimekosea, mimi naomba radhi. Sasa umekosea wewe alafu unani blame, unani shout, unanilaumu. What is this? I'm a doctor. Siwezi kuacha unilaumu wakati wewe ndio mwenye kosa.
Dame.
Naam.
Hivi hapa mjini unapoishi sasa hivi umeletwa na nani?
Wewe ndio ulionileta.
Mimi ndio nilokuleta, si ndio?
Ndio.
Hayo yote yanayoendelea huko unanisaliti mimi nilokuleta, nilokutoa kijijini kipindi una uhitaji, hueleweki, vumbi, yani ulikuwa yani nitamkufuru Mungu. Leo unakuja kunisaliti mimi nilokufanya, unajua na kusuka. Unajua na kupangilia nguo, hadi kiatu, unajua kwamba hichi kiatu kinavaliwa na nguo gani?
Unavaa macheni na masaa ya wewe mtoto. Hivi kweli wewe kunisaliti? Unashirikiana na mzee Makule sijui Makale Makule sijui. Unaacha kushirikiana na mimi dada kwa ambaye nimekutoa kijijini, nimekuamini, nimekukabidhi biashara, lakini wewe unanisaliti, unaenda kufanya biashara na mzee Makule. Ukumbuki fadhila zangu? Hujawahi kuwaza? Hujawahi kujihisia hata kidogo kwamba haya nayo yafanya ni sawa namfanyia dadangu ambaye amenitoa kijijini na kunileta hapa, ukawafahamu na hao kina mzee Makule kupitia mimi unayenisaliti?
Sister, sijakusaliti kama unavyosema. Kumbuka sister, mimi natafuta maisha. Sawa, sikatai umenitoa kijijini, lakini mimi mwenyewe nahitaji kusurvive, nahitaji kuvaa vitu vya gharama. Sawa? Sasa nakusaliti kivipi? Sawa, umenitoa kijijini, una kama unavyosema, sijui nilikuwa sijui kusuka. It is okay, ni maisha, lakini sasa hivi nimeimprove. Ninaendesha gari kupitia hizi kazi, nina nyumba. Unategemea nini sister? Mimi sijakusaliti, mimi bado tuko pamoja, lakini natafuta na mimi maisha. Nahitaji nisaidie watu kule kijijini.
Kwa hiyo Dami, unataka kuniambia kwamba wewe ulichokuwa unakipata kwangu mimi hakikutoshelezi, si ndio? Haya, hakikutoshelezi. Sawa. Japo mimi nakuona kabisa kwamba kinakutosheleza kwa sababu ulivyokuwa na ulivyo vitu viwili tofauti. Basi sawa, uliwahi kuniita dadangu, mimi sasa hivi mahitaji yangu yameongezeka, nahitaji na mimi walau uniongezee hiki, uniongezee hiki. Ulileta maombi yoyote kwangu ya kuonyesha kwamba una uhitaji? Ulionyesha uhitaji wowote kwangu mpaka mimi niamue au nikurupuke tu niote mfalme njozi saa hizi Dame anataka kuongezewa? Dame njoo nimekuongeza.
Sister, mimi siwezi kukufuata kila wakati kwanza kukulilia. Ninataka sijui hiki, nataka hiki. Mimi ni mtu mzima sister. Nahitaji nifanye vitu vyangu mimi kama mimi. Siwezi kukufuata nataka sister ununulie hiki, nataka nunulie hiki. Natakiwa mimi mwenyewe nipambane kama mwanaume. Na mimi nishakuwa sasa hivi. Natakiwa nipambane, yeah, natakiwa nipambane.
No.
Yeah sister.
Ushalijua jiji. Sikiza nikwambie Dame. Hii dunia hii ni kijiji. Mimi ni mtoto wa mjini. Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, hakuna asiyenijua dahu. Sijui unanielewa. Sasa endelea kufanya upuuzi wako, utakuja kunitafuta siku moja. Kama unaona kule kuna maslahi, kama unaona yule ndo alokuleta hapa na anakunufaisha, endelea naye Dame.
Hey! We nani bwana? Kwani wewe Mungu?
Hivi wewe unapata wapi jeuri ya kunikoromea mimi?
Yes, nakukoromea. Na nazidi kukoromea.
Wewe.
Uweze mimi ukanipangia vitu kama hivyo. Sawa, umenitoa kijijini na mimi na maisha yangu natakiwa nipambane. Wewe unakuja tu kuniletea kunipandia sauti tu hapa. Afu ni mtoto wa kike tu. Afu sikiliza, naitwa Dame. Tumekutana kijijini, tutazikana mjini.
Yaani wewe Dame. Dame
Ndio jina langu, naitwa Dame. Ya unavyonitoa toa unaona kama mjinga au kama mpumbavu. Nakaa hapa nakaa na kusikiliza tu unavyoongea. Hey, hey, hey. Sister, mimi sio mpumbavu, sio mjinga. Sawa eh? Sio mpumbavu, sio mjinga, nina akili vile vile. Ninatakiwa nipambane kama mtoto wa kiume, ninapambana na siogopi chochote. Mimi mwanaume, nimezaliwa siku moja, nitakufa mara moja. Unachotaka kukifanya, fanya.
Dame.
What? Ndio jina langu.
Hey, kauliza utapewa majibu.
Wanangu, mimi nimewaita na waomba mnishikilishe kwa makini. Mimi huyu mlogo wenu Chacha anafika mahali anavuka mipaka, ananigeusha mimi babu yake, ananigeusha mimi rafiki yake, huyu ananigeusha mimi mtani wake. Hana alabu hata sembe, anayashikia ya mitaani huko ya wauni, wanachungumsha chungumsha mambo yao ya ovyo, na yeye anayabeba anakuja hapa. Wanangu, mimi huyu mke wangu nimemuoa ndani ya taratibu yote ile inayotakiwa.
Ndio chaguo langu. Sasa ndugu yenu nimewaita hapa mueleshe ndugu yenu, mke wangu mimi, hali yoyote atakayekuwa nayo ni mama yenu, muelesheni huyu. Mimi ni maimba we ni yeye yuko pale pale tu. Kwa hiyo nimewaita mimi ndugu yenu Amanikochea, nataka muonye, mumuache kabisa, mumkatache. Hata kama bakola mnaweza kumchapa, mumlache hapa, mumsape ili awe awe na adabu, awe heshimu nyinyi na aniheshimu mimi.
Hivi umetuita hapa, mimi nilikuwa najua unatuambia jambo la maana. Maneno anayokuambia huyo mdogo wetu kwani sio? Eh? Kwani sio? Hayo maneno anayokuambia ni kuntu kabisa. Wewe wakuwa na mwanamke huyo? Kweli? Huyo na huyu wametofautiana nani? Eh? Umeenda kuchukua mwanamke yaani kama pakacha kajitoboa mwili mzima. Eh? Ndio mwanamke wa kukaa naye wewe baba? Kweli? Mtaani kote tunaona aibu. Eh? We mzee ujiangalie. Mwanamke gani huyo? Maneno anayosema sawa sawa, wala si uongo. Hana lawama yoyote.
Yaani baba unanidhalilisha. Unajua kunidhalilisha baba? Unanidhalilisha mpaka nimechoka. Mimi naona mdogo wangu hajakosea. Hajakosea. Hivi kweli baba umetafuta wanawake kote, ukaamua uende ukamuoe huyu. Huyu ana tofauti gani na mimi?
Ina maana
Baba, ungekuwa na shida ya mke, kwa nini usingemrejea mama yetu? Si ungemrudia tu mama yetu ambao umetoka naye mbali? Eh? Baba amekuvumilia mengi. Baba ulikuwa mlevi, wewe mlevi wa kutupwa. Sisi tumesoma kwa shida kwa ajili yako, lakini mama alikaa na wewe akakuvumilia. Mwisho wa siku umeenda kuchukua mtoto mdogo, si kama mimi tu.
sasa mnajua mengine mnayo ya chungumcha hayo, mnavuka mipaka, mnaelewa? Lakini mnaelewa? Mnaona sasa eh? Shahama maniashia mimi.
Zama gani baba?
Mimi huyu mke wangu jamani, nampenda mke wangu.
Baba, babangu tunakupenda sana, ndio maana tunakupigania. Wewe baba ni sikio la kufa, wewe usikii dawa babangu wewe. Wewe ni sikio la kufa. Huyu sio mwanamke baba. Kwani huoni baba?
Unaona mdogo wenu eh? Unamuona eh? Mimi sikio la kufa eh?
Namuona.
Na mimi niwaulishe.
Nisikilize uliza.
Na mimi niwaulishe. Hivi nyinyi mimi mnanitafutia kesi na traffic eh? Hivi kuna sababu gani mimi ya kugombana na matrafiki? Uliona wapi wewe unajitambua mwenye akili yako timamu kuanzia A mpaka sheli, unajua kabisa mimi gari langu hili lina matatizo bovu. Haya, umetoka hapo unaenda Kariakoo limechimika barabarani. Unaenda Chacha kukolisha gari la maji taka ndio lije livute gari lako bovu. Hivi wewe traffic watakuacha? Kama mnachani nyinyi mnaweza mkaendelea na hivyo mnavyotaka nyinyi ngo amuwechi. Yule mke wangu nimampenda, tena ninampenda kweli kweli kama ninavyopenda roho yangu.
Yaani baba yule mwanamke sio bure. Kweli babangu sio bure. Lazima atakuwa kuna kitu chochote kakufanyia kama hajakuroga. Sijui.
Sawa, nyinyi marowa, nyinyi ndio mtakaniokoa mimi. Nendeni chenu huko. Mimi mbona siwafuati fuati kwa ume chenu, mimi nipo tu. Kwa licha ya sikia hayo yanatokea kwa ume chenu huko nyinyi.
Dame vipi? Mbona hivyo? Umeshindwa hata kuingia ndani, umeishia nje. Alafu una mahasira. Kwema kweli?
Yaani sio kwema. Hivi sister, nakumbuka kipindi niko kijijini, Dahundo alikuja kunifuata, si ndivyo? Na nakuja hapa Dali niambiwa na madada wawili ambao ni yeye na wewe.
Sasa.
Lakini sister, mimi kipindi niko pale kwa Dahu nilikuwa naishi maisha ya tabu. Nilikuwa naishi maisha ya kitumwa. Kipato nilichokuwa nakipata kwa Dahu ni kidogo sana. Kilikuwa kinikizi mimi mahitaji yangu. Alafu Dahu ananiambia mimi eti nikiwa na shida nimfuate yeye. Mimi mtoto wa kiume, natakiwa nipambane. Mtoto wa kiume ni kupambana, si kutumikishwa kwa utumwa. Mimi nilikuwa natumikishwa pale. Kazi yake kuniambia tu nifute fute vioo. Hivi mimi kufutafuta vioo sasa hivi kweli? Datu ananitumikisha kama mtoto. Alafu kumbuka mimi kijijini na familia wananitegemea. Kipato ninachopata kwa Dahu ni kidogo. Akinitoshelesha wazazi wangu mimi. Wazazi wangu wanajua niko mjini, napendeza, nafanya nini? Hamna ninachokipata, wana maisha magumu kinoma. Alafu Dahu namwambia, yani Dahu ananivimbia mimi.
Inafikia hatua Dau ananitishia mpaka mimi. Ananiambia kama unataka hivyo fanya utakachotaka kufanya. Dau kunitishia mimi? Mimi nimechukia kusema kweli. Ah.
Tumefikia huko?
Yeah, pamefikia huko kwa sababu Dau hawezi mimi kunitumikisha kijinga hivyo. Alafu kipato ni kidogo, alafu yule doni ninafanya naye kazi, ni mimi namlinda Dahu, yeye ajui. Kwa sababu huyo mtu ni mtu hatari vile vile. Na mimi kila siku nakuwa namlinda Dahu. Jamaa anasuka mipango mingi ya Dahu, lakini mimi huwa nazuia. Ni dadangu sawa, lakini sio kuniwekea mimi adui. Na mimi nimemwambia fanya unachotaka kufanya. Na najua yule ana mtindo kutuma watu, anitumie watu, anitumie ninja, anitumie wauaji. Mimi siogopi. Mimi sio Dame yule alokuwepo kijijini. Mimi naitwa Dame mwingine. Mimi siogopi na nimemwambia niko tayari kwa lolote. Yaani nimevurugwa, sielewi chochote kile. Na kama ataamua kufanya, afanye chochote, mimi niko tayari atakufa.
Nisikilize. Kama ulivyosema mimi ni dada yako na mimi ni dada yako kweli. Hebu kuwa mpole kwanza. Kuwa mpole, kumbuka wewe ni dada yako, mmetoka mbali. Kijiji kimoja, nyie ni ndugu kabisa. Umeelewa? Japokuwa naye yeye ni binadamu, ni kweli amekosea. Kwenye kukosea mdogo wangu yule kweli amekosea. Kwa sababu yule atakiwa yeye awe kipaumbele cha maisha yako. Anajua hali alokutoa wewe kijijini. Wewe una familia yako na wewe ni mtoto wa kiume, lazima uanze maisha. Hilo amekosea. Lakini taratibu. Tuliza hasira mdogo wangu. We mwanaume bwana. We mwanaume, yule ni dada yako tu, atabaki kuwa dada yako. Hata kama amekukosea vipi. Sijui umenielewa? Na siku zote anayeanza aonekane, anayemaliza ndo anaonekana. Kwa hiyo tulia, mimi nakuahidi. Kwa sababu katoka kunipigia simu muda si mrefu. Mguu nilikuwa natoka naenda kwake. Kwa mimi nitaenda kwake, nitaongea naye, nitamsikiliza kwa makini na nitamwambia ukweli. Una haki ya kupigania hiyo, hiyo ni haki yako, una haki. Maisha sasa hivi yamebadilika na wewe lazima ubadilike, lazima uishi kisasa. Inawezekana wewe uko mjini hapa unakula bata, wazazi wako kule wanapata shida. Lakini haya mambo ni taratibu mdogo wangu, taratibu. Tunaongea taratibu na tunamalizana sisi wenyewe. Umenielewa? Msiadhilishane. Sawa mdogo wangu?
Kama utaenda kuongea naye, nenda kaongee naye vizuri. Yaani nimevurugwa. Yaani nimevurugwa kweli, yaani nimevurugwa kweli kweli.
Dame.
Sasa hivi nafanya vitu vya hatari, afu sio poa. Afu sio yule alomtoa kijijini. Mimi ni mtu mwingine.
Nakuelewa, tamwambia.
Akiwa ndugu nitakuwa ndugu.
Tamwambia.
Akiwa simba itakuwa dragon.
Sitaki fikie huko Dame. Umesikia mdogo wangu eh?
Achana na mimi.
Nawezaje kukuacha Mtereko?
Unataka nisemaje?
Dadangu hawezi ingilia hisia zangu juu yako. Mimi nakupenda Mtereko. Naomba nielewe tafadhali. Nitakupenda na nitaendelea kukupenda siku zote.
Mimi sikupendi hata kidogo. Tena nakuchukia sana. Rozi, ina maana kunifuatilia kote unataka mimi nizalilike? Umeniita nyumbani kwenu. Dada yako amenizalilisha sana. Dada yako ananiambia mimi mwizi. Rozi, mimi mwizi? The way unavyoniona mimi na shepo kwa mwizi?
Hapana.
Siwezi kuwa na wewe tena. Na ndio maana hata mwanzo nikatalia. Siwezi kuanzisha mahusiano na wewe. Kwanza mimi sipo kimapenzi, nipo kikazi zaidi.
Tafadhali nielewe, nakupenda.
Rozi, kitu ambacho fahamu mimi ni baharia. Mimi ni mtu wa kusafiri. Mara Cape Town, Pretoria. Unavyonifosi mimi naitwa wapenzi ni kitu kigumu sana. Nimeumia sana. Dada yako amenizalilisha sana. Sura yangu nitaweka wapi?
Usinifanyie hivyo Mtereko, please.
Achana na mimi.
Usinifanyie hivyo tafadhali.
Popote unaponiona, naomba unipitie mbali. Ama sivyo nitakufanya kitu kibaya.